Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jioni hii tumepokea taarifa kutoka kwa wanachama waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama chao, yani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekamatwa akiwa ziarani huko Mbinga akiendelea na ziara yake ya no reform no election. Sasa ukipita kwenye ukurasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, wameandika hivi: breaking news. Mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekamatwa na jeshi la polisi wilaya ya Mbinga. Mheshimiwa Lissu amekamatwa wakati alipomaliza mkutano wa hadhara uliofanyika leo tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2025 jimbo la Mbinga. Mpaka sasa hajulikani amepelekwa kituo gani cha polisi. Mpaka sasa haijulikani amepelekwa kituo gani cha polisi. Mwenyekiti amekamatwa pamoja na wanachama wengine. Kwa sasa jeshi hilo linaendelea kutawanya wananchi kwa mabomu uwanjani hapo. Tunaendelea kufuatilia tukio hili, tutawajuza. Hii ni taarifa ya ambayo imetolewa na taarifa rasmi ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, na imekuwa wameipublish kwenye ukurasa wao wa X, zamani Twitter. Lakini pia wakaendelea kwa kuandika hivi: updates katika zoezi la ukamataji Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na viongozi wengine wa chama, kuna wananchi wengine wa Mbinga wamepigwa na kuumizwa sana. Sasa hii ni kwa mujibu wa chama kwenye peji rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema ambaye naye pia anaambatana mara nyingi hii ziara anayofanya sasa hivi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ya kanda ya kusini, ameambatana sana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Huyu ni Godbless Jonathan Lema. Sasa Lema ameandika hivi: baada ya mkutano wa leo jioni saa 12 kamili wilaya Mbinga, wakati wa kufunga mkutano, OCD alimfuata mwenyekiti Tundu Antipas Lissu jukwani akamwambia, tafadhali ukishuka hapo jukwani ingia kwenye gari ya polisi na kutaka polisi kwa mahojiano. Mheshimiwa Lissu alimwambia, nimefanya nini? Mheshimiwa Lissu alimwambia huyo OCD wa Mbinga kwamba nimefanya nini? Sasa baada ya polisi kumtaka kwa mahojiano, Mheshimiwa Lissu alimwambia nimefanya nini, huku akiendelea kuchangisha fedha katika hadhara tone tone. Baada ya kuona hiyo zogo, Kamanda Sosopi alimfuata OCD na kumwambia kama Lissu analo jambo na nyie polisi mnaweza kuja pale tulipofikia mkamchukua kwa utaratibu. Hapa mtazua tafrani kubwa, maana halaiki hapa ni kubwa. Mimi nilisisitiza ushauri huo kwa OCD na wasaidizi wake wengine. Alionekana kama anaelewa, lakini ghafla mabomu ya machozi mengi yalianza kulindima. Mheshimiwa Lissu amekamatwa na sasa yuko kituo cha polisi Mbinga. Sasa hii ni latest post ambayo imepostiwa na Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema ya kwamba Mheshimiwa Lissu yupo kituo cha polisi Mbinga. Ikumbuke kwenye ukurasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasema haijulikani amepelekwa kituo gani. Lakini pia anasema Mbinga polisi wamkamata Lissu akiwa mkutanoni, mabomu ya machozi ya rindima. Sasa tunasubiri tuone kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakiweka post kila baada ya muda mfupi kuelezea situation inayotokea huko Mbinga. Sasa tusubiri tuone nini kitajiri au nini kitatokea huko Mbinga, na tuone taarifa rasmi ya Chadema baada ya hichi kilichotokea Chadema watasemaje. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, uwe wa kwanza kupata taarifa kama hii na nyingine nyingi zaidi kutokea kwetu. Chao.
Sitaki tena. Nimekuja, tumefanya mkutano wa amani. Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi. Tumefanya mkutano wa amani hapa. Tumefanya mkutano wa amani. Tumemaliza kwa amani. Sasa mimi nafahamu michezo ya jeshi la polisi na ya CCM wanaowatuma. Mimi hapa.
Sasa amesema nisiingie kwenye gari, nisiingie kwenye gari. Amna, si tunakatazwa kuingia kwenye gari? Atalala hapa, shida iko wapi? Shida iko wapi? Talala hapa, tusichezeane, tusichezeane, tusichezeane.